Unafika kambi ya jeshi pale Lugalo, bondeni pale kwa Madiba, unafika kwa Komba, Tenkibovu, kibao cha shule Shamo pale.
Mm.
Ndio hivyo, mimi ndio mitaa hiyo natamba Ngarambe Boy.
Okay.
Kwa sasa nikaona mimi siwezi kunywa gongo daily, ngoja nikawaletee utemi na hawa wenye baa zao.
Yeah. Okay.
Naanza kuingia zile baa zote, hata ukienda leo nikikaa pale wahudumu wanakujaga, naambia yule usimpelekee kinywaji, wanajua bado nakunywa nini, au sio bwana?
Mm. Yeah. Mm.
Kutokana nilivyokuwa naishi, nilichokuwa nafanya, njoo meneja hapa, leta bia sita hapa, fungua, naomba hela, leta kinywaji nakupaje before.
Mm. Mm. Eh.
Akishafungua zile, nikishakunywa bia ya kwanza ya pili, ukija kunidai hela nitafuta ugomvi, naangalia katika zile meza nani pale ana hela hela, unamweka simu mezani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ambaye unanidai hela, mimi si nimelewa, siwezi kuja kuagiza bia kama sina hela.
Mhm. Eh.
Tulia hapo, nakupa hela yako. We kaka, sio ananitia meneja.
Mm.
Unachofanya mimi najisogeza kwako, so nataka ugomvi. Mimi nishalewa, nafikiri mlevi mstaarabu.
Eh. Aha.
Nakuja najiangusha kwenye meza yako, tumeweka weka mabakubaku, simu kubwa nini.
Mm.
Nikiinuka hapa naokota nachotaka, nachimbia, nazuga, napiga makofi yule pale mhudumu kiatu.
Unaondoka.
Naondoka.
Okay.
Baa zote nakwambia, kama unabisha nakwambia karibu nyumbani Mbezi hapo, sawa.
Mm.
Nitakupeleka sehemu moja hadi nyingine. Wewe muulize mtu yeyote, ambie ongea na wananchi hapo kuhusu Ngarambe.
Mm. Mm.
Utacheka sana bro.
Okay, sawa sawa.
Sasa kama imeendaenda, kuna mzee mmoja hivi ana baa
Mm. Mm.
iko kule kule mtaani, kama unakaribia kufika Gold Star, anaitwa Apollo.
Eh. Okay.
Akawa anawaambia wale wahudumu wake, bwana huyu jamaa akija ni mkorofi sana.
Mm.
Inafika kipindi kwanza atoi hela, wateja wangu wakimuona wanaondoka.
Mm. Mm.
Sasa kwa nini tusijishushe kwake?
Mhm.
Polisi anapelekwa, kesho akirudi anaendelea kufanya anachojisikia.
Mm.
Acha niwaambie ni kitu, akija akiagiza bia usimwambie hela wala nini. Na ukiona amekuja tumpe bia hizo bili kwangu.
Eh. Tatu. Okay.
Apollo. Na akiniona yeye alikuwa anapenda, unajua siku zote kwa mtu ambaye muwezi kwa chochote jishushe.
Mm. Mm. Eh.
Yeye akiniona alikuwa anapenda, nikilewaga nilikuwa napenda kuongea kama Mkongo. Yeye akiniona, papa, juu ya nini? Naambia juu ya masanga, nataka nitukute te, nataka ninywe pombe afu sina fulanga.
Mm. Mm.
Anaambia akupe, mpe si bia tatu hizo zitakuwa 13.
Eh.
Wewe ushaambiwa na bosi wako nipe pombe hapa.
Eh.
Wewe si nini, naingia counter nazibua mwenyewe.
Eh.
Au sio bwana? Polisi mimi nilikuwa nishazoea.
Ehe.
Kwa hiyo imeendaenda vile, mwisho wa siku nikahamia mabanda ya huku juu Gold Star, wauza gongo wote nikienda.
Mm. Mm.
Miaka imepita 15, mimi sitoi jero kununua gongo.
Mm.
Nikasitoi buku mbili au buku jero kununua bia. Hata siku hii nakuja naagiza bia zangu.
Moja.
Ugomvi ukileta ugomvi, mimi ugomvi wangu hauishi bro.
Eh.
Utakuja hapo utaniotea kofi moja, nikienda home nikijipanga, nakuja na mchinji, nakuja na kila kitu, na nikichomoka mimi niko sirudi.
Mm. Mm. Eh.
Kwa watu wengi nishawaumiza umiza na watoboa nini kisa bia.
Eh.
Sasa ile maisha yameendelea, nikaona kwa nini sasa na nini, kwa nini sitafute kazi?
Yeah, yeah.
Nikapata riziki kihalali.
Mm. Mhm.
Nimehangaika huku, mimi ni presenter, ni journalism, nina vyeti.
Mm. Mm.
Nikaenda kuapply kazi City Radio kule Posta, radio ya jiji ile.
Mm. Yeah. Mm.
Nilomkuta pale mkurugenzi akanambia kazi unaweza kupata, vyeti vyako vimenishawishi CV.
Mm.
Ila sasa umekujaje?
Mm. Yaani umekujaje kivipi?
Sina shilingi 10, kazi inanunuliwa, hakuna kitu cha bure. Nilimkuta tena mama mzuri, mtanashati, nikaona kwamba ana hofu ya Mungu.
Okay. Eh.
Nikamwambia mama, hebu niangalie jinsi nilivyo.
Mm.
Ninaweza kukuvizia wewe ukitoka hapa na kikoba chako mimi nikapita nacho hivi, ila kwa sababu nimeamua kubadilika, naomba kazi, nina skills.
Mm. Mm.
Nataka nibadilike. Akanambia hapa, nenda katafakari, ujue jinsi gani ya kuongea na mimi, kazi utapata.
Eh. Okay.
Nikaenda nikajaribu kuongea na ndugu yangu mmoja.
Mm.
Kuna mtangazaji mmoja ni rafiki yangu, tujuana ujue wapi? Anaitwa Mshamu Hasani, Baba Nurat Mfuganjiwa.
Okay.
Alikuwa Sibuka yule anatangaza mpira na anaitwa nani yule mwanadada yule?
Oh, Sibuka Radio.
Dominic nani si? Yeah, walikuwa Sibuka anatangazaga mpira wale.
Mm. Yeah.
Dominic Kinyaia.
Mm.
Yule anaotangaza mpira sasa hivi anatamba, Mshamu Hasani.
Yeah.
Tulikuwa wadau wa salamu, yeye yuko Radio Uhuru, mimi niko Praise Power Radio.
Mm.
Tukamia EFM nini, kwa kila radio wana akituma salamu bila kumsahau Ngarambe Boy mkali mwamba kusini ngungu ndo mbinango lokando lindu, na mimi nikipata line tu Mshamu Hasani Mfuganjiwa na nini.
Mm. Okay.
Nikaa najiuliza huyu ndugu yangu kama angesoma asingetokea kwenye salamu.
Yeah.
Mimi nina karama, nina talent.
Mm.
Nimeenda chuo. Mwalimu wangu Humphrey Polepole, na sikukwambia niliendaje kwenda chuo cha uandishi wa habari mimi darasa la 7, sikufafanua.
Mm. Humphrey Polepole.
Huyu mheshimiwa
Ambaye alikuwa nani? Sasa hivi alikuwa nani?
alikuwa katibu mwenezi wa CCM.
Mwenezi wa CCM.
Yes, sasa hivi ni mbunge wa viti maalum.
Niliona ile picha ambayo uko naye pale.
Ya, tulipiga picha tukiwa chuo pale TYC.
Mm.
Yeye ndio alikuwa ni mkuu wa chuo pale.
Okay.
Vigezo vya pale, ukiwa na talent unaendelezwa.
Mm.
Kwa hiyo kutokana na hapa na pale nanyimwa kazi, kisa vyeti vyangu ninavyo na nini, nitoe pesa, mimi natafuta kazi nipate pesa.
Mm.
Nikaona anyway. Nafikiri kuhusu Praise Power Radio, radio ya kidini, nilienda na vigezo, licha ya kuwa na vigezo nimefanya simulizi.
Mm.
Mimi ndio mtu masalamu maarufu pale.
Mm.
Yeyote anaosikiliza Praise Power Radio ukikutana naye 99.3 muulize unamjua Ngarambe, atakwambia achana na huyo mtu.
Mm. Yeah.
Nilikuwa natuma salamu, mtangazaji anacheka na wadau wengine wanamuomba mtangazaji, mwambie yule jamaa apige hata simu yako aropoke vile anavyoropoka.
Mm.
Nilikuwa naongea maneno mengi ajabu ajabu na nini kama burudani.
Yeah.
Mimi si unajua entertainment.
Mm.
Kwa hiyo imeenda vile, imeenda kuomba kazi, kukaa na vikwazo. Sehemu ya Mungu nikasema da ise. Nikawa najiuliza mimi ni kweli wa kukaa siku tatu nne nakosa hata buku.
Mm.
Ah, sio maisha.
Mm.
Ndio maana nikasema bila support, kama tumeamua kujiweka wazi, kuyanika hadharani maisha yangu, sipendi sifa au sio ni vipi, najaribu kuwaponya Watanzania.
Mm. Yeah. Mm.
Unaweza ukapita kwangu, nawezaje kujisolve ukatoa hapo ukaenda sehemu nyingine ukawa huru kama mimi.
Mm.
Leo nisingebadilika, nisingekaa na kiongozi huyu. Ningepita na hii kamera mazima.
Sawa sawa.
Yeah. Nakwambia kweli, nilikuwa sielewi.
Eh.
Kweli nilipokuja kuona vile kukafanyika interview Clouds FM, anatafuta presenter, nafikiri nilizungumzia.
Kabla ya hiyo ulikuwa unatuelezea pale ambako yule mama wa City FM ukaenda kumtafuta nani sijui.
Ya, yule alitaka nimpe hela ninunue kazi.
Eh.
Hakuniambia kiasi.
Mm.
Hiyo inamaanisha rushwa, isije kwa watu wa TAKUKURU wakamfuata, ila Mungu amsaidie tu sirudie tena siku nyingine.
Mm.
Kama nina ujuzi wangu nimesoma chuo, sawa, malipo yake ni kazi.
Eh. Eh.
Kama unasema huyo mimi nikupe hela, sasa kwa nini nilisoma? Si bora mimi naweza kukaa tu nikanunua kazi, nikawadanganya.
Eh.
Ndio maana Mheshimiwa Rais Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina, aliwakataa watu wote wababaishaji.
Mm. Eh.
Si kuna mtu anaambia kazi yako mimi dalali, yani nyumba nijenge mimi, wewe unaniletea mpangaji, wewe unatembelea gari, mimi mwenye nyumba sina hata baiskeli, maisha gani haya?
Eh. Mm.
Ujanja ujanja, ndio maana Magufuli aliukataa. Kwa hiyo kilichotokea, huyo aliyotaka pesa nimpe pesa, baada yeye anipe hata nauli, umekuja kuomba kazi, nionekana hata chai hujanywa.
Sawa sawa. Mm. Eh.
Baada ya kunipa hata buku mbili akaniungia, nataka mimi nimpe hela nipate kazi.
Hela.
Hatuwezi kufika hivyo. Ndio tunarudi pale pale kwenye imani. Mwenye hofu ya Mungu anamwangalia mwenzake ana nini, amsaidie nini.
Mm.
Nimesoma mwenyewe kwa gharama zangu, wewe unataka unipe kazi na sio ya kwako, na wewe umewekwa.
Mm. Mm.
Umeshaambiwa redio ya jiji.
Eh.
Wewe ndio mwenye jiji la Dar es Salaam.
Mm.
Cheu. Au sio bwana? Kwa hiyo watu kama hao wako wengi sana wanatufanya sisi tuwe waizi.
Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikishakuona wewe mtu wa kubana hivi, kama tuko mtaani, mimi lazima nikutafute nikuharibie.
Eh. Mm. Eh.
Sasa hatuwezi kufika hivyo. Hii nchi inaendeshwa kisheria. Kwa hiyo nchi ni ya wetu.
Kweli.
Unavyosikia Watanzania au wananchi, mimi, wewe na yule pale kameramani.
Ni kweli.
Uongo kweli? Bila mimi bado sio mwananchi.
Mm.
Sasa unavyotaka wewe unavimba, wewe ndio kila kitu kwa sababu umewekwa pale.
Mm.
Hiyo kazi ni dhamana, ibada ni amana. Leo huko hapo, kesho atakuja mwingine.
Mm. Eh.
Tutaenda kwenye story, najua Watanzania wana shauku. Umeona kinachoendelea leo kwenye soka la Yanga na Simba Tanzania?
Sawa sawa. Eh.
Viongozi wanaoongoza kile kiti cha urais wa kuongoza mpira Tanzania, akitokea upande mmoja na mahaba na Simba, basi ujue kuna ubabaishaji mkubwa sana.
TFF. Mm.
Yanga atafanyiwa figisu au timu kubwa kama Azam, huyu ataibeba timu yake.
Eh. Okay.
Na akiwa Yanga, mimi nakumbuka kipindi mimi shabiki wa Yanga, kipindi rais alikuwa Jamali Malinzi, tulikuwa tunakuwa na vikombe vyote.
Mm. Mm. Mm.
Leo kaja huyu Wallace Karia, huyu si Simba damu.
Ah, huyu ni Simba.
Simba damu. Mimi mwana Yanga mwenyewe sikupendi mzee.
Mm.
Utanisamee bure kama nini, nitatoa namba ya simu hapa, tunaongelea kishabiki.
Mm.
Unabezi sana upande mmoja mahaba, unatufanya wana Yanga tukose amani, tunachukia timu yetu.
Mm. Yeah.
Hiyo fasili yake ni competition.
Okay.
Leo hii hadi mchezaji wa Yanga namba 6 Dimba pale mwaka 94 6 7 Ali Mayai anagombea awe rais wa TFF.
Yeah. Mm.
Ni kwa nini?
Mm.
Tunaenda kuzilisha competition na waitaka wao na sisi.
Okay.
Simba hajacheza na Namungo mechi hizo mbili, mzunguko wa kwanza na wa pili kiporo.
Mm.
Uone kama ni mipango mipango, hilo sio rasmi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni maana yake ni ubabaishaji, kutumia madaraka unavyotaka wewe, lakini waliokupa madaraka hawakutaka ufanye unavyotaka.
Okay.
Kwa hiyo hata mambo ya kazi yako hivyo, kama wewe umeambiwa wewe ni mkurugenzi, umeambiwa mtafute mtu mwenye vigezo principle.
Mm.
Tunatafuta mtu mwenye kadha wa kadha.
Yeah.
Mimi ni mtangazaji mzuri sana wa mpira bro.
Ah, mpira.
Wallahi ladhimu, nimekutajia Mshamu Hassani, kama ikitokea siku nikafanye jingo tu nikuletea hata ndani sekunde 40.
Mm. Eh.
Nilifanya pale EFM, wakaniambia nenda pale Azam TV mtafute si nani.
Eh.
Wewe sio kukaa mtaani, lakini kwa nini na kipaji nalala na njaa?
Mm.
Ni kwa sababu wanaostahili kutupeleka pale tunapotakiwa tufike, nao wanatakiwa tuwanyenyekee.
Mm.
Leo mtangazaji wa redio anatakiwa awe meneja.
Yeah.
Una nyimbo yako mzuri ili aipige, anatakiwa umpe hela.
Mm.
Leo unashangaa leo Davido nyimbo yake yeye Davido yuko Nigeria, EFM si radio gani wanapiga nyimbo za Davido, Burna Boy si nani, wanawapa hela saa ngapi, wanawapa kwa mfumo gani?
Mm. Mm.
Na unapiga nyimbo yake huyu ili tumsapoti maisha yake yawe mazuri. Wewe unasaidika nini na huyo? Mimi Ngarambe nikiwa na hela sawa, nimefaidika kwa kupitia mziki au kitabu.
Mm. Yeah.
Nina uwezo wa kufungua kituo cha watoto yatima wa Tanzania wenye watoto ambao wa mtaani wakafaidika.
Mm.
Davido atakusaidia nini mpaka ajisikie?
Utalipa kodi. Yeah. Akujui kwanza.
Kwa hiyo hii ndio maana tukasema ni elimu, elimu ya maskani au elimu ya mtaani.
Mm.
Uji na madaftari, madaftari utakuta hapa, au sio bwana?
Mm.
Na elimu ya darasani ambayo na madaftari unafundishwa 4 mara 4 16 inakusaidia nini katika maisha?
Mm. Mm.
Kwa nini kwenda kununua unga robo na maharage robo 2 mara 2 inakusaidia nini?
Haikusaidii kitu.
Kwa hiyo cha msingi tunatakiwa tufunguane, tusapotiane.
Yeah.
Ukiona mtu amekufuata ofisini, usitulete ukabila. Kuna sehemu moja mimi simpiga picha.
Yeah.
Nimeenda kupiga picha sherehe moja wakati niko Excel Magazine, nilikuwa nachukua events za wiki zile.
Mm. Mm.
Tukio hili tunalipeleka kwenye gazeti, wanalipa kiasi fulani.
Yeah.
Sasa ile siku nilikuwa nimeonja kidogo, nimekula keivanti.
Mm.
Ile napiga picha na zoom, narudi nyuma nikadondokea keki ya Muhaya. Kaambia ro, hiyo keki nimeagiza Australia milioni 3, sasa hizo picha nakupa 200,000.
Mm. Eh.
Tunafanyaje? Nikamwambia nifunge.
Eh.
Sina jinsi, bahati mbaya.
Eh.
Kwa vitu kama hivyo alinielewa, ila akaniuliza unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Ngarambe Boy. Ah, nikajua unaitwa nani? Kaswamira.
Eh.
Kwa hiyo angekuwa Kaswamira inamaanisha kwamba asingeambiwa kitu chochote.
Mm. Mm.
Sina maana kwamba na nini, yani ni mfano kwamba sisi Watanzania wote ni kitu hichi.
Mm. Kimoja.
Mungu amsaidie sana na amlaze mahali pema baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere.
Mm. Yeah.
Alitufundisha maisha ya ujamaa. Leo mimi niko na bro hapa tunaongea kama ndugu tumbo moja.
Yeah. Mm.
Mimi ni Mwera wa Lindi.
Mm.
Ndugu yangu kabila gani?
Mimi bana ni Msukuma.
Msukuma.
Eh.
Mwera sana.
Ah, sana.
Haya. Nyerere ndo alifanya hiyo kazi. Msukuma akikaa na Makonde ni kitu hichi, ndio maana ya ujamaa.
Eh. Eh, kimoja. Eh.
Kwa hiyo baada ya kukosokosa zile kazi, naenda media, wanataka hela, mimi sina hela.
Mm.
Nikaona bora nifanyaje?
Mm.
Nirudi nilikotoka.
Mm.
Nikafunga safari kwenda nyumbani Lindi. Kule kuna ndugu yangu anaitwa Shabani, alikuwa anaitwa ila alikufa. Nimwambia kuna ndugu zangu zaidi ya 35 wanakufa, mimi naona naenda kuzika hivi, nafsi ikawa inanishuhudia bado wewe.
Yeah. Mm.
Ila kwa sababu ndio maisha ambayo niliyachagua na sikuyachagua, changamoto zilinifanya niwe hivi.
Yeah. Mm.
Nikaenda kusini kule.
Mm.
Mimi kijiji changu kinaitwa Nambalapala. Ukifika Nachingwea, unafika tarafani Ruponda, unafika Mnero Mission.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
Ndio kijiji cha kwanza kina magorofa, kina wazungu. Ukitoka hapo unafika kwetu kwa miguu kama dakika 5.
Okay.
Huyo Shabani ni mtoto wa baba yangu mkubwa, alikuwa ni mwizi hakunaga.
Sawa sawa.
Nikamfuata, anakaa kijiji cha jirani Marambo.
Mm.
Bwana father, mimi nimetoka Dar es Salaam nimekufuata wewe.
Mm.
Mimi nishahangaika sana, natafuta kazi, sielewi, kia nikienda huku vyeti ninavyo, kipaji ninacho, nafanya interview za kudhihirisha kama ni wewe.
Mm. Mm.
Unajua kuna sometimes wadanganyifu hapo. Unaweza ukaenda na vyeti, watu kibao wanasoma kwa majina sio ya kwao.
Ni kweli.
Yeah. Anachukua cheti cha vyeti viko vyeti fake.
Mpaka vyeti. Na kuna watu wengine hawasomi ila vile wananua vyeti.
Yeah.
Kuna hizo system zipo na cheti unapata halisi.
Ila mimi yeah, na nikwambie kitu.
Eh, wapo watu hivyo. Eh.
Kusoma ni kuelewa, kukesha ni mbwembe. Unajua fasili ya huo usemi.
Tufafanulie.
Unaweza ukawa msomi kumbe hujitambui.
Mm.
Knowledge yako ni ndogo.
Mm.
Ukawa na cheti tu. Ndio maana nikakwambia bro, Mungu akubariki. Umetoka journalism ukaona kuajiliwa Clouds sijui ni nini, na wewe vimbe vimbe mtaani ukaona ah, mimi ngoja nijiajiri.
Mm.
Umefungua kituo chako hicho hapo, leo tunawasaidia Watanzania.
Yeah. Ndio.
Hiyo ndio fasili ya elimu. Wewe sio umesoma ukapange foleni unaajiriwa, huo ni ushamba, utasubiri sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Au sio bwana?
Kabisa.
Kwa hiyo ninavyozungumzia huo mfano nina maana kwamba ukiamua kujiongeza unaweza ukafanya mambo yanayompendeza Mungu na ukajua ninachokipata kinanitosheleza mimi.
Eh.
Leo unavyokuwa chini ya mtu utakuwa ni mtumwa.
Ni kweli.
Si umenielewa vizuri bro?
Mm, naelewa.
Kwa hivyo kuja kuona vile nikaona basi ngoja na mimi nikajiongeze niende kwa mganga na mimi nipate kazi. Hawa vyeti ninavyo sawa nielewi.
Eh.
Labda nimerogwa, si vile nimerogwa.
Ehe.
Nikamfuata yule mwanangu kule, mtoto wa baba yangu mdogo.
Mm.
Niliambiwa ni mwizi mkubwa, anatumia dawa anazipata Msumbiji.
Yeah, okay.
Yeah. Ndio maana nikasema leo nataka niwafungue.
Mhm. Mm.
Utakacho kiona kinakufaa kichukue, kisichokufaa achana nacho.
Mm.
Ninavyozungumzia uchawi, ujambazi, wizi, uvuta bangi, sio mpaka leo ni maisha hayo maisha.
Yeah.
Mimi ni mtakatifu.
Sawa sawa.
Tukafunga safari tukaenda kijiji kimoja
Mm.
kinaitwa nanilii, ukitoka kwa wakazi wa kusini, najua hii TV yako ni dunia mzima.
Yeah, ni kweli.
Yes. Kwa wakazi wa kusini, mkoa wa Lindi, ukitoka Lindi wilaya ya Nachingwea unaenda Ruangwa, ndio kwenye ule uwanja wa Namungo, uwanja wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, au sio bwana?
Yeah. Okay. Mm.
Unafika labda nikuhesabie, unafika Mbekenyera.
Mm.
Kwa jinsi hiyo nimetoka mimi kutoka kwetu Mnero, Mbekenyera nikafika na no, nimetoka na Mikuro nikafika Ruangwa mjini, nikaenda Mbekenyera.
Mm. Mm. Mm.
Nikafika na Mkatira, nikafika Matambarare, nikafika Namungo.
Okay. Mm.
Namungo nikaambia mimi kuna sehemu nataka niende kwa mganga na huyo jamaa panaitwa Machang'anja.
Mm. Okay.
Kwa Wamwera ndugu zangu wa kusini wanapajua sana.
Yeah.
Lengo la kwenda kule ili Mungu anifanyie wepesi mambo yangu, nikiomba kazi nina vigezo.
Yeah. Yeah.
Kama ndugu yangu Mshamu Hassan hajasoma chuo kama mimi.
Mm.
Sina maana kwamba namharibia kule aliko, ana kipaji.
Mm.
Hivi kuuliza ni kitu gani kiko juu zaidi ya elimu na kipaji kama utangazaji au kucheza mpira? Unataka kuniambia mambo anayofanya Bernard Morrison akiwa Yanga anapanda juu ya mpira.
Yeah.
Mwalimu wa Simba anaweza akapanda juu ya mpira, au wakati anacheza yeye mpira alikuwa na uwezo wa kupanda juu ya mpira?
Akipanda anaanguka.
Anaanguka kwa sababu kipaji kiko juu zaidi ya elimu. Elimu unafundishwa yule Mungu amempa karama.
Yeah. Yeah.
Au sio bwana?
Kabisa.
Nina karama ya Mwenyezi Mungu, nina karama ya kuforce ya kusoma.
Mm.
Bado nakosa kazi. Nikasema ngoja niende kwa mganga.
Mm.
Kwa vitu viwili, nikiomba kazi nipate au nikaenda kuiba watu wasinione.
Ah, okay.
Yule jamaa ndo akaniambia basi twenzetu, hiyo mambo ya kutafuta kazi achana nayo.
Yeah.
Twende kwa mganga.
Mm.
Akaniambia unataka ufanye, nikamwambia mimi nikienda sehemu watu wasinione.
Mm. Usionekane.
Yeah. Na huyo ndugu yangu Shabani ameshafariki dunia na kifo chake nitawahadithia kilikuwaje.
Mhm. Sawa.
Tukaenda huko Machang'anja kwa mganga.
Yeah.
Mimi nikamuelezea bana kiu yangu, nikienda kutafuta kazi mimi ni wa kwanza kuchaguliwa.
Mm.
Sina maana kwamba sijiamini na kile nilicho nacho.
Mm.
Nina much talent.
Mhm.
Ila nikienda pale sura yangu imepakwa mavi sijui nini, watu hawanio.
Oh, kuoni.
Nafanya interview napigiwa makofi. The end of the day tutakupigia simu.
Mm.
Simu inakuwa misimu.
Yeah.
Unajua misimu season.
Mm. Oh,
Yani wingi wa simu ni misimu.
okay.
Sasa misimu ni season. Kwa hiyo fasili yake hapo ni kitendawili njia panda.
Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo nikaona sasa mimi mwenyewe nataka kusurvive, maisha yangu yaende, natamani kuwa na mke atakula nini mawe.
Mm. Mm. Hapo kwani kukupigia makofi? Wanakupigia sababu wanakuogopa au kweli kipaji unacho?
Pointi.
Mm?
Mfano mara ya mwisho nafanya interview Ebeneza TV ya Mama Katale, tulifanyia pale Kenton High School pale Afrika Sana Sinza.
Mm. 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 Mm.
Walioenda ku apply tulikuwa watu 809.
Mm.
Wanatakiwa watu 12.
Yeah.
Mimi nilikuwa mtu wa kwanza niliyokuja kufagiliwa na kama Mheshimiwa George Mpera, mkurugenzi wa Praise Power Radio, ulikuwa jaji pale. Salama Jabiri, Feti huyu kutoka East Africa, Feti alitoka Clouds.
Mm. Mm. Mm.
Wakaniambia Urasta huyu sio poa, sio mtu mzuri.
Mm.
Ila kwa sababu unaenda kutangaza redio ya dini, the end of the day unatakiwa ushave nywele zako.
Mm.
Nikamwambia no matter, haijalishi hata leo naweza nikanyoa, ila kikubwa nipate ajira.
Mm. Mm.
Si umenisoma vizuri?
Aha.
Kwa hiyo kupigiwa makofi kwamba nilikuwa naongea vitu ambavyo wanavitaka.
Hiyo kazi uliikosa.
Nilikosa.
Walikunyima.
Sina maana hiyo, labda mipango haikwenda sawa au sikuwa na vigezo labda.
Si ulikuwa namba moja? Namba moja manake si ndo unaingia umepata nafasi sasa wewe.
Namba moja ndio sasa tusaidiane mimi na wewe na yule anonitizama. Kama nimefanya interview imetangaza wiki mbili Clouds na hapo Praise Power Radio tunatafuta presenters wenye talent na wenye principles zote.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Mimi nimeenda nikapigwa sana mapicha nikatupiwa mtandaoni.
Mm.
Unajua ni nani alikuwa anasimamia pia?
Nani?
Jamaa mmoja yuko pale Clouds sasa hivi anaitwa Jimmy Tem.
Jimmy Tem.
Ya, alikuwa pale Clouds anafanya si kipindi gani, pia ni mwigizaji yule bro.
Yeah.
Alinikubali akanambia, wewe nitakuwa na post vitu vyako kwa account yangu mimi hapa ya Jim Tem.
Mm. Mhm.
Jinsi ulivyowakimbiza pale kwenye interview. Kuna watu wamekuja, ndio maana nikakwambia kusoma ni kuelewa, kukesha ni mbwembwe.
Mm. Okay.
Unaweza ukatembea na makaratasi yako ukiwa una kasheshe wala nini.
Mm.
Makaratasi tu hayo.
Okay.
Au sio bwana? Mimi nimeandika kitabu darasa la 7 bwana.
Mm.
Wanaandika maprofesa.
Mm.
Kuna mwingine ana degree 2 hawezi kuandika kitabu. Peji 200 sio poa.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo ni kipaji, sio kwamba nawakataa wasome au vipi.
Mm.
Inamaanisha unaweza ukapata talent na mambo yakaenda vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya vile sasa
Yeah. Aliyekukosesha kazi hapo ni nani? Ambaye alikwambia sijui kaku ulisema siku la hutamtaja lakini ni vizuri
ukabila.
ni vizuri ukaelezea ili akaacha hiyo.
Sababu hapa hichi kipindi tunaelimisha.
Yes.
Na yeye kama anatazama hapa.
Jamani, ma secretaries, radio, TV na sehemu zote mnakuwaga ni kikwazo namba moja.
Mm. Mm.
Kwa mfano mimi nimeongea na bosi, huwezi jua bosi ni mshikaji wangu, kabla hajawa hapo akakutuma wewe, ajui wewe, huwezi jua ametokea wapi mtaani, alikuwa na mimi Ngarambe Boy, nilikuwa mkali wake, lakini Mungu kamuinua mimi akaniacha.
Mm. Mm.
Si nimekwambia wakina Manifongo, Madogo Janja, wakina Sholo Mwamba, hao wote tulikuwa tunafanya singeli, leo wanatamba.
Yeah.
Mimi navaa raba imetoboka, rafiki yangu nikivua hapo ukai inanuka.
Mm. Okay.
Sina maajabu, yani kununua raba tu inashinda.
Mm.
Kwa hiyo wale walivyotangulia, inawezekana wewe muda wake ukifika mimi ndo naanza. Kwa hiyo kila jambo lina wakati wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ama secretaries unakuta mimi nimeongea na bosi, wewe peleka barua pale, application letter weka pale reception.
Mm. Mm.
Wewe wanachukuaga wanazichoma, wanaenda kuweka kwenye dustbin.
Ah.
Anajua huyu mkali akija hapa, mimi sina maisha.
Mm.
Sasa wewe kazi yako kupokea wageni, mimi mtangazaji wapi na wapi.
Mm. Eh.
Kwa hiyo watu wa chini ndio wanakuaga wanakosea.
Watu wa chini.
Secretaries wale pale ndio wanazinguaga sometimes.
Lakini sio watu wote.
So watu wote ni baadhi yao.
Wengine na wengine unakuta wapo kwenye nafasi ya juu kama hiyo, sio kuta uligeuza tu juu kwa juu, jamaa akaona huyu jamaa vipi bwana, mimi na ndugu yangu kule.
Ndio. Yes.
Watu wanaonekana sana kwenye undugu na kujuana.
Ndio wako hivyo. Sasa undugu ndio maana tuendelee.
Ndio maana kuna mataasisi mengi sana.
Ya, ukabila hautakiwi.
Unakuta kuna ukabila upo mpaka leo kuna mataasisi. Umeelewa?
Ndio.
Kuna makazi, maofisi, ndio utakuta kuna ofisi moja utakutana kuna watu wanaofahamiana au ndugu.
Ndio.
Wanaweza sio tumbo moja lakini akawa kwenye ukoo huku wapo fulani hivi, kwenye maredio, kwenye nini, kuna redio fulani zipo ambazo pia
Aya. Yes. Achana na hiyo sasa. Ikafanyika tena Clouds FM, akaambia tunatafuta watu watano watangazaji ambao wana talent.
Okay.
Bro, hii ilifanyika kwa klabu yao ilikuwa inaitwa nini ile, imehamia Dodoma huku.
Mm.
Clouds yao ilikuwa inaitwa nini, Mbalamwezi nini, ilikuwa Mbalamwezi nafikiri.
Balamwezi.
Sio Mbalamwezi, ilikuwa inaitwaje ile pale nini klabu yao Clouds, tulikuwa tunaenda tunaruka pale midundo.
Mm. Ilikuwa sehemu gani?
Mikocheni hapa, ni pale pale ofisi yao, ukivuka tu barabara beach kule. Inaitwaje nikikumbuka nitawa nini.
Mm, mm.
Tukafanyia hapo watu zaidi ya 1000.
Mm. Okay.
Katika watu watano bro, mimi nilichaguliwa.
Umefanyia leaders au wapi?
Haikuwa Readers.
Mm.
Nikikumbuka pale nitakwambia.
Mm.
Opposite na Sign Club.
Sign Club.
Yes.
Okay.
Sign Club iko kwa Warioba hii, kati ya kwa Warioba na Mikocheni B pale katikati hapo.
Okay, sawa.
Au sio bwana?
Mm.
Tukafanyia pale, mimi nikachaguliwa, tukaambiwa mje tarehe 15.
Mm. Yeah.
Kwenda pale mimi nikafuatilia, nikaambiwa bado mtapigiwa simu.
Yeah.
Simu ikawa misimu season mpaka leo.
Mm.
Sasa nikaona hizi harakati zote hizi, nikawa nishapigwa sana njumaga, mimi nimerogwa.
Mm.
Nina ujuzi wa kufanya hicho kitu na vigezo ninavyo.
Mm.
Unajua nikikwambia sijasoma, nimeandika kitabu, Mungu alikuwa upande wangu na bado Mungu yuko upande wangu.
Mm.
Niwakumbushe ambao wanaanza kutufuatilia leo, mimi elimu yangu nimehitimu mwaka 93, elimu ya msingi.
Okay.
Nikaona kwenda sekondari, kipindi kile shule za msingi mkoa mzima wa Lindi nilikosoma, shule za sekondari zilikuwa 16.
Mm. Mm.
Kupata opportunity ya kwenda kusoma, mtoto unatakiwa uwe na akili nyingi sana.
Mm.
Kwangu mimi ikatokea. Marehemu baba yangu akaniambia mimi sina uwezo wa kukusomesha, ila tumekutafutia mke, kama vipi oa mke. Nikaona miayusho, mimi nikachafua, nikatembea mbele, nikaja Dar es Salaam hadi leo.
Mm. Kuna siku kwa mfano umenitajia hapo masuala ya Clouds interview nini, mimi nishawahi kufanya pia.
Yes.
Kuna siku nitaelezea. Unaweza ukaniona hapa ukaona tu ah, jamaa kaanzia hapa.
Ndio. Ndio.
Tuna safari pia ambazo mimi nishaona hadi na Ruge nani, kuna vitu nikaongea naye akaniambia njoo wakati na kabla hajafariki.
Ndio. Yes.
Lakini kuna muda alivyoanza kuumwa ndo kuna vitu fulani vikawa vimeshindikana.
Sasa
Lakini nishakuwa nishaongea naye nini yani kuna siku nitaelezea, haikuwa rahisi.
na sio kwako tu, kifo cha Ruge kimeathiri maisha ya wengi sana.
Ehe. Eh.
No matter walio wengi wa kutambua. Unajua nini bro?
Mm.
Asiyojitambua hawezi kutambua thamani wako.
Yeah.
Yeah. Ruge alikuwa anasaidia watu wengi sana, na naweza nikasema walio wengi aliowasaidia walikuwa hawajitambui. Kwa nini?
Okay. Mm.
Alivyokufa tu watu wakaanza kuposti comment za ajabu ajabu, si nini nini.
Mm.
Lakini mimi bila Ruge bro, usingenifahamu, usingeniona hapa wala mtu mwingine.
Mm.
Tuachane na hiyo, tutamzungumzia kwa nafasi yake.
Tuendelee na story.
Interview ya Clouds kule Prespa Radio imeshindikana, radio na TV.
Eh. Mm.
Bado nikasikia Clouds FM anahitaji presenters zaidi ya watano.
Mm. Mm.
Mimi ni mbishi bro, nina uthubutu.
Mm.
Nikatimba, no cheti no nini.
Mm.
Nikatimba pale fresh nini.
Mm.
Kama tulivyo nini, mimi muda naitwa.
Yeah.
Mtainiwa namba fulani fulani bi fulani, naingia saa 8, tumeenda saa 12 pale, watu wako hivi.
Eh.
Nimeenda pale, nilichokifanya mimi nimevunja.
Mm.
Mimi naweza kusoma taarifa ya habari ile si dakika 10.
Mm.
Naweza nikaipitia hivi ndani ya dakika 10 nikaiweka kichwani yote kuanzia intro, utangulizi, habari kamili, habari za kitaifa za nini na vipengele vyote najua nikija hapa ajenda ni nini, nikija hapa mimi nachukua ajenda na kifungu chote.
Mm. Yeah.
Kama naweza kusimulia masaa mawili kitu ambacho nimekiandika ukisoma kiko sahihi, dakika 10 itanishinda.
Mm.
Ni kipaji cha hali ya juu sana bro.
Mm.
Nimeenda pale kufanya close interview katika wale watu watano na mimi nikapata nafasi.
Mm. Yeah.
Na kama uongo, George Mpela mkurugenzi wa Praise Power Radio alikuwa miongoni mwa majaji na wengine sijajua kama wako hapa mjini au ni vipi.
Mm.
Tukaahidiwa tarehe, lakini mwisho wa siku ulivyoendaenda nikaona mambo sio.
Mm.
Nikatafakari sana siku mzima, nikaona ngoja na mimi nikaloge. Ndio hiyo nikapanga safari kwenda nyumbani. Sasa baada ya kwenda kwa mganga sasa hii ilikuwa na ya tumefika kule Machang'anja kule huko Lindi huko.
Yeah. Yeah.
Tukamkuta mganga huyo ni babu huyo.
Mhm.
Namkumbuka jina lake sio alikuwa anaitwa nani yule mzee yule.
Mm.
Tunajua majina ya Kimwera.
Yeah, magumu magumu fulani.
Anaitwa mzee Lipetembe.
Yeah.
Lipetembe.
Okay.
Au sio bwana?
Yeah.
Akatukaribisha vijana wangu karibu na nini. Wakati huyu ndugu yangu Shabani kule maduka yote akivunjwa ni yeye.
Yeah.
Ila sasa ukienda mahakamani polisi anarudi.
Anatoka.
Anatoka.
Mm.
Tukaenda pale, nakumbuka yeye ndo alikuwa wa kwanza kumhadisia yule mganga, bwana sisi tumekuja tunahitaji kadha wa kadha.
Mm.
Yeye kwa anataka akifanya tukio
Mm.
mkimfumania hivi asionekane yeye aonekane ni nyoka, na alishafanikiwa, nitakwambia ilikuwaje.
Sawa sawa.
Na mimi nilichoenda kukiomba pale, nikiomba kazi nipewe, na ikitokea nimeenda kwenye wizi au nikaenda kumpora mtu na nini
Mm. Yeah. Yeah.
nisionekane.
Okay. Vitu viwili.
Vitu viwili.
Yeah.
Mganga akaniambia safi, masharti. Tukapelekwa porini huko na jamaa
Mm.
yule anayotaka nyoka. Tukaenda sehemu kuna kama chemichemi za maji, kuna wale funza funza fulani hivi, si Kimwera, kwa Mwera watanielewa, tunaita liikini, au sio bwana?
Okay. Yeah. Mm. Okay.
Unaweza ukatamka hivyo bro, liikini, yani funza mdogo mdogo kama nyoka.
Likini. Sawa sawa.
Akachukua ule liikini akamweka kwenye kiberiti, kaambia wewe shika.
Mm. Kiberiti.
Yes.
Mm.
Kaniambia wewe kazi yako rahisi sana,
Eh, angalia. Mhm.
wewe twende nyumbani. Tulivyorudi kaniambia si unataka ukifanya kitu usionekane na nini?
Mm. Mm.
Akaniuliza neno moja, hii zoezi linahitaji ujasiri.
Mhm.
Kuna kitu nitaweka ndani ya mwili wako,
Mm.
inabidi tukuchane chane, hatuwezi kushona, patapona kwa dawa.
Mm. Okay.
Huu mguu wangu napenda kuongea kwa mifano.
Eh.
Unaona hapa bro?
Mm.
Hapa.
Ngoja ngoja tuzoom kabisa.
Zoom hapa nilikuwa nimechimba hapa. Nikafungua ngozi.
Aha. Eh.
Kuna ile zile fedha za zamani zile.
Zile shilingi shilingi au?
Shilingi zile senti 5 ile pale ilikuwa na tundu, au sio bwana?
Eh. Mm.
Akanipiga viwembe hapa nini pap, akatumbukiza kile kidude.
Eh. Eh.
Akanifungia na bandage, akaniwekea na dawa. Na ukiangalia tofauti na mguu mwingine, au sio bwana?
Eh. Mm.
Kwa hiyo nikawa tembea na kitu mwilini. Na mfano wa kwanza tukaenda kufanya tukio kule kule nyumbani.
Okay. Mm. Kabla ya hapo.
Baada ya kuwekea sasa tushapewa dawa.
Ngoja kwanza.
Yes.
Yaani wakati zoezi lilikuwa ni kuwekewa tu dawa au kulikuwa kuna vitu vingine hapo?
Nimeenda ku nini
Yaani alikuchana tu hapa akakuwekea hiyo au kuna namna ulifanya sio mama mkafanya vitu vingine?
nilivyomwambia dhamira yangu na dawa dawa zingine, si unajua waganga mikwala mikwala tawile si nini nini, mara akajipigia chafi ya nini mikwala, au sio?
Eh. Mm. Mm. Yeah.
Ila mwisho wa siku alivyomaliza nikamwambia wewe fanya mambo yako yote, mimi nataka ninachokitaka.
Yeah.
Nikaenda kutibua sehemu watu wasinione.
Mm.
Hata ukienda mahakamani tunaenda siku moja tu huwezi kuja kwa sababu kesi wewe mlalamikaji usipoenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu kesi inafungwa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikawa nahitaji hivyo vitu. Nikaona sasa kama ni kazi imeshindikana, bora niendelee kuchaisa tu mtaani.
Mm. Sawa sawa.
Au sio bwana?
Mm.
Na huyu ndugu yangu akasema mimi ni mwendo wa kuharibu, kwa hiyo mimi ikitokea sehemu watu wanaona nyoka sha.
Mm.
Tukaenda Marambo, sehemu moja panaitwa Marambo.
Aha.
Jamaa akaniambia sasa ili tujue dawa zetu hizi kama ni kweli, tukazingue kuna duka moja hivi la mchizi hivi.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikaona kuzingua huko kijijini miayusho.
Yeah.
Mimi naharibu town, nikamwambia huko mimi hapana.
Mm.
Ila mimi nataka nihakikishe wewe nenda tujue kweli mganga kweli au miayusho.
Mm. Yeah.
Jamaa akavunja vunja kile kiduka nini, akachukua mazaga yote nini, mengine alinigaia gaia, mimi nikauzauza nikapata nauli.
Yeah. Yeah.
Akashtakiwa ile kesi mahakamani.
Mhm.
Kesi mahakama ya wilaya ya Mwanzo na Chingwea.
Mm. Mm.
Ili nidhihirishe tulichoambiwa na mganga.
Mm.
Nachokwambia bro, mimi sio muongo, nisingekuja hapa.
Okay.
Yes. Nitakutajia aje hakimu namkumbuka jina.
Sawa.
Shabani kashtakiwa ameiba duka la mtu, na yule mwenye duka alikuwa anaitwa Mchaga. Huyo Mchaga alikuwa amemuoa dada yangu mimi, ndio maana nikaona miausho kwenda kumuibia.
Mm. Okay.
Huyo jamaa kwa ndugu zangu wa kusini Marambo kule, Mchaga alikuwa mlemavu wa miguu anatembelea hivi.
Mm.
Alimuoa dada yangu anaitwa Fikira, dada yangu wa mama mkubwa.
Okay.
Sasa mimi nione kwenda kumharibia yule, nikienda pale nikimvunja ananipia hata buku mbili, buku tatu kipindi hicho.
Eh. Mm.
Kweli jamaa kakusanya kila kitu, akaacha vitu vidogo vidogo.
Mm.
Kesi ikawa inaendelea.
Okay.
Wamepelekana kesi. Sasa mimi nilikaa mwezi mzima kule nasikilizia harakati zangu, alafu nilirudi huko.
Yeah.
Ikafika siku ya hukumu. Siku Shabani naambia kesho ndio hukumu. Kilichotokea amini usiamini.
Yeah.
Nitakupa na matukio yake mengine, tutaenda pamoja na wewe.
Yeah. Sawa sawa.
Yule hakimu alikuwa anaitwa Mheshimiwa, aisee kuwatajaga majina hawa watu ni shida sana.
Mm.
Sasa ili uniamini bro. Kwa nini sitaje jina?
Ah.
Simtaji kwa nia mbaya. Anaitwa Mheshimiwa Chinamnamba. Alikuwa ni hakimu mwanamke pale wilaya, mahakama ya wilaya Nachingwea.
Mm.
Ni zaidi ya miaka 20 sasa hivi.
Ah, iliyopita.
Yes.
Okay.
Alikuwa ni raia wa Dodoma huko.
Mm. Na hapo umezungumza kuna shida kutaja majina waga, kuna nini kinatokea ukitaja?
Kuna mtu mmoja nimekupa, nilikuwa nakosa, mimi silikuwa mtu wa matukio, nikapata kuna mtu alizingua nikampiga makofi akanipeleka polisi Kawe, au sio bwana?
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mwisho hapa akanipeleka mahakamani. Kwenda kule hakimu aliyopata kesi yangu alivyonisomea shtaka akaniangalia, akaniambia vua miwani, nikavua.
Mm. Mm.
Akaniambia wewe Licha Sulemani, jina lako halisi Abdalla, jina gani lingine unatumia?
Mm.
Nikamwambia mimi Ngarambe Boy.
Mm.
Afande, kamata wewe, weka rock up.
Eh.
Nilisoma kitabu chako ulinitaja, ulitakiwa unipe hata 500,000, hujanitaja. Sasa wewe unapiga mahela mengi mimi hujanitaja. Tungetakiwa tukae. Nikamwambia mheshimiwa, ninachoongelea mimi kama naweza kujianika mbele za watu natoa jicho.
Mm.
Unafikiri mimi sipendi kuwa na wadada wazuri warembo wakanipenda Ngarambe Boy?
Mm.
Ni nani anaweza kumpenda mtu ana jicho moja?
Eh.
Kwa nini nalitoa toa muda wote? Sipendi sifa, nataka niwafungue wa Tanzania wajue ninachoongea ni true story, natoka ndani ya moyo wangu. No sifa no nini.
Kwa hiyo alikasirika sababu hukumpa hela.
Sikumpa hela kwa madai yake.
Ah, eh.
Akaniweka lock up masaa 8 kuanzia mahakama inaanza na kesi kaili.
Mm.
Au sio bwana?
Tuendelee na story.
Kwa
Sehemu kama hizo kama hakuna kitu kibaya hapo, unataja tu.
kama nakutaja tu mheshimiwa mama Chinamnamba, inawezekana labda kama uko hai hivi miaka 20 namkumbuka huyu mama, na nikupe tukio lingine ambalo ashawahi kulifanya.
Tena ni nzuri unataja jina hapo, si sifa nzuri hiyo. Eh.
Huyo mwanamama akiwa Nachingwea aliwashangaza Wamwera na Wamakonde.
Eh. Mm.
Mume wake alikuwa ana kazi zake tofauti.
Mm.
Muda wa mahakama umeisha, alikuwa anamfuata dagaa, anamfuata mke wake arudi nyumbani.
Mm.
Sasa siku hiyo si tuko pale, ilitokea tukio jingine.
Mm. Yeah.
Kama kuna mtu atakumbuka miaka hiyo atasema huyu jamaa ni kichwa genius.
Mm. Mm. Yeah.
Mume wake huyu mheshimiwa hakimu anakuja na gari anamfuata mke wake, si tayari muda wa kuishi kumaliza kesi umeisha.
Yeah.
Akapiga piga honi chui chui, anamtaarifu bwana, niko nje hapa.
Mm.
Mheshimiwa akapaniki, nani anapiga piga honi huko?
Yeah.
Kamata afande huyo, mweke lock up.
Mm.
Ametoka nje afande, kumbe ni mume wake. Anambia mweke ndani, sheria ni msumeno.
Mm.
Akakaa masaa haya, alikosa nidhamu mume wake, ndio ujue sheria ni msumeno.
Matatu. Mume wake.
Anaitwa Chinamnamba.
Eh.
Kama ni uongo, wana watu wa kusini analikumbuka ile tukio, ilikuwa limetamba sana kule.
Eh. Eh.
Hiyo siku mimi ndo ndugu yangu ambao tumetoka kwa mganga, tunakuja kuhakikisha dawa tulizopewa zenyewe.
Mm. Lakini hiyo ni sawa alichokifanya. Kwa sababu gani?
Yes.
Kuna wengine wapo kwenye hizo nafasi, ila anakuja ndugu yake kweli ana makosa, afu anaamua kumtetea kwa sababu yeye yuko pale.
Na Mheshimiwa Magufuli angekuwa hai ndio kipindi kile, sasa hivi angekuwa jaji mkuu kwa msimamo.
Eh. Angepandishwa cheo.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo baada ya pale ndugu yangu ndio kawa sasa siku ya hukumu.
Mhm.
Ameshabainika kweli, ushahidi wote umejiridhisha ameiba, natakiwa ahukumiwe kwenda jela. Kilichotokea bro, anasomewa ni miaka gani ya kufungwa.
Mm.
Ule Shabani alibadilika akawa joka pale mahakamani. Watu nyoka, watu wamekimbizana hivi sha kiatu. Tumekuja kukutana nyumbani, nyoka nyoka.
Kutoka. Mm.
Mpaka hivi leo watu wa kule Chamanzi kule ndo amefia mwaka jana tu, tunaenda kumzika, hatukufika watu 10 ndugu tu.
Mm. Mm.
Nyoka nyoka mpaka anakufa anaitwa joka yule jamaa.
Joka.
Sosi ilikuwa hapo, hakuwa peke yake, alikuwa na Ngarambe Boy mkali. Na huyo joka baada ya kurudi huku sasa, alivyokimbia sasa tuondoke town tukazingue.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Baada ya kuja huku akanambia kuna jamaa mmoja nimeongea naye, kuna Wahindi kule town kule, yeye anafanya kazi za ndani.
Yeah.
Wale hela zao wapelekagi benki, wadosi si unajua.
Yeah.
Sasa mimi nina uwezo wa kuingia ndani nikachukua hela.
Okay.
Akanitaarifu tuende. Sasa mimi nikaa yani bado nimeingia kwenye mtandao mkubwa kwa sababu alikuwa anatumia hadi silaha.
Okay.
So umenisoma vizuri.
Yeah.
Alitoa wapi mimi sijui.
Hujui.
Ninachokumbuka Silaha yake alikata mkono.
Mm.
Mimi sio mtaalamu, ilikuwa ina mpini lakini silaha kubwa.
Mm. Okay. Alikata mkono isionekane.
Alikata ule mpini kitako kile.
Mm. Ah, sawa sawa.
Hivi nikwambia amekufa miaka kama mingapi imekufa, imeshapita.
Mm. Mm.
Baada hiyo muhindi sasa ndio hayo matukio ndo naenda huko.
Kwanza hujamalizia? Yeah.
Kaniambia kuna muhindi pale bwana, tumeongea na mfanyakazi mmoja wa ndani, anasema kuna hela ziko ndani kule.
Mm. Mhm.
Posta Upanga kule.
Mm.
Sasa inabidi, alikuwa anapenda kuniita father, inabidi tukachukue hiyo hela.
Yeah. Yeah.
Kaambia haina kesi.
Mhm.
Sasa ile siku mimi nikaanya, nilipokuja kujua matukio yake ni makubwa, nikaa najaribu kwa namuanya.
Mm.
Ile tukikaa pamoja hivi, akaniambia wewe ni muoga, kuna dawa nizakupa.
Mm.
Akanipa kamzizi fulani hivi na kuna kikamba alinifunga.
Yeah.
Kimwela tunaita lukonji.
Okay.
Au sio bwana?
Mm.
Kikamba fulani hicho kinakupa ujasiri.
Okay.
Tukatimba kule hiyo sehemu, hata tunaweza tukaenda kesho, kesho kutwa, ila sidhani kwa sababu mji unabadilika.
Mm. Unabadilika yani.
Akaniambia wewe baki getini, mimi naingia. Kazama ndani na nini, kaingia hadi ndani kwa wadosi.
Mm. Mhm. Mm.
Kwenda kule sehemu aliyoelekeza na yule mdada, ameenda amefungua kwenye ile self, amechimba chini shimo.
Eh. Eh, eh.
Kuna mfuniko kama ameweka ule mfuniko wa chemba ile pale.
Mm. Mm.
Hela zao wanajaza huko.
Ah, okay.
Ameenda ile siku ya kwanza akarudi akaniambia, da, sasa nimekutana na joka kubwa pale kwenye, nimefunua ule mfuniko.
Ah, eh.
Kuna bonge la joka liko pale.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.